Kabla hata ya Big Bang maarufu kama mlipuko mkuu kutokea, dunia ilikuwa ipo katika uwanda kama kiwanja cha mpira. Haikuwa na mabara. Hii ilikuwa ni katika hatua za zama za mwisho za Paleozoic era na zama za mwanzo za Mesozoic era. Kwa makadirio ni kama takribani miaka milioni 335 iliyopita. Miaka milioni 160 baadaye, kwa sasa ni kama miaka 175 milioni iliyopita, kilitokea kitu kinaitwa Pangea. Bila shaka wataalamu wa jiografia wana maelezo ya kutosha sana kuhusiana na Pangea. Wataalamu wa mambo huita Big Bang, yani mlipuko mkuu. Huu ulikuwa ni mwanzo wa ugawanyishaji mabara. Kwa sasa dunia ina mabara 7 na hata historia inaeleza hivyo. Lakini watafiti wenye kufuatilia mambo huku wakiwa na shauku ya kujua wanasema katika hayo mabara 7 kuna sehemu ilikuwa haikaliwi kabisa na watu. Je, ni sehemu gani hiyo? Hapo ndipo mwanzo pa mjadala wetu. Tunaelewa hiyo ni sehemu ilikuwa ni asiri sana na hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa akiishi huko. Kifupi, ilikuwa haikaliwi na mtu yoyote na inawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu zake. Hiyo ilikuwa ikijulikana kama Atlantis. Wengi hupenda kuita bara, wengine huita kisiwa, wengine huita mji au nchi. Watu wenye kuamini uumbaji ulitoka kwa Mungu wanatuambia Mungu aliumba malaika, binadamu na viumbe wengine vinavyoonekana na visivyoonekana kama vile majini na viumbe wengine. Tunaambiwa kuna malaika waliomwasi Mwenyezi Mungu wapatao 200 wakiongozwa na malaika Azazel. Kadri ya historia, hao malaika kabla ya hapo walikuwa wakijivika miili na kuja duniani kuwaingilia wanawake kimwili. Walikuwa wakitenda mengi kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndipo miamba yenye nguvu na mikali yenye kufunikwa na uso wa Azazel ili asione mwanga ilitokea. Michael aliamriwa kumfunga Semyaza na washirika wake katika mabonde ya dunia. Nao watabaki pale pale mpaka siku ya hukumu watakapotupwa katika moto, na kabla ya hayo kutakuwako na mafuriko makuu. Kwa hiyo ilikuwa ni kuingilia kati kwa malaika waliokufa. Pia walijulikana kama watazamaji katika kitabu cha Enoko ambacho kilileta vurugu na rushwa ya dunia ambayo ilipelekea Mungu kuleta gharika. Badala ya kuwapa wanadamu zawadi za upendo, fadhili na upendo ambayo Mungu alipendelea na hatimaye ilikuwa bora zaidi kwa wanadamu, watazamaji na uzao wao mbaya. Wanefili walitoa watu zawadi za teknolojia, ingawa walionekana kuwa ya kuhitajika juu ya uso wake, kupendeza kwa jicho, hatimaye ilionekana kuwa umauti. Athari halisi ya ongezeko la teknolojia ilikuwa badala ya kuboresha kura ya mwanadamu, ilimpa tu uwezo wa kumuua mtu mwenzake kwa ufisadi zaidi. Zawadi hizi zilikuwa na athari nyingine za bahati mbaya ambayo ilikuwa uchafuzi wa mazingira na kwa bidhaa za viwanda vikubwa ambavyo ni sehemu na sehemu ya mapema yoyote ya teknolojia. Kwa hiyo zawadi za teknolojia ambazo zilionekana kwa manufaa kwa mara ya kwanza, badala yake zilileta uharibifu mkubwa na moyo wa mwanadamu wote. Dunia na hata muundo wa maumbile wa wanadamu ulikuwa umeharibika kwa urahisi. Kwa hiyo, ili kuokoa dunia na wanadamu wasiwe na uharibifu usiofaa, Mungu aliamua kuwa ulimwengu wa kale ulipaswa kuharibiwa na alimtuma mafuriko kusafisha dunia kutokana na uonevu wa watazamaji, yani malaika waasi. Kupanda na kuanguka kwa Atlantis katika Critias, pili majadiliano mawili ya Plato, kuna maelezo ya kuvutia ya jinsi Atlantis ilivyoanzishwa na baadhi ya mawazo ya kwa nini iliharibiwa. Katika Critias tena inachukua hadithi ya Atlantis ya kale ambayo ilikuwa imeanza Timaya kuanzia kumbukumbu ya historia ya kale ya Atlantean Saga, hasa vita kati ya Atlanteans na Athene, vita ya mwisho wa dunia na mwisho wa ulimwengu wa kale.